Kenya, lakini tuna ile inaita mandate ya Afrika nzima, na katika hii organization yetu inaitwa African Economic Research Consortium, ilianzishwa mwaka wa 1988, that's over 30 years now, na hakika ni institution yenye inafanya research in economics. Na tunaposema economy research, tuna baadhi za sectors zenye ziko muhimu, na moja yao ni mambo ya uchumi, mambo ya inflation rates, unemployment, poverty and income distribution, na kuna kingine ya vyakula na tunaita agriculture, climate change and natural resource management. Hiyo ni kusema kwamba kilimo, mambo ya tabia nchi na mambo ya environmental management. So kusema kweli, leo tumefika hapa ili tufanye dissemination, to share ama kupeana research results zetu, na tuko na project moja hapa inaitwa Policy Analysis for Sustainable and Healthy Foods in African Retail Markets, na kwa kifupi tunaita PASHFARM. Hii project tulianza mwaka wa 2022 Oktoba hivi, na sasa tumefika kiwango ya kupata results na tunafanya sasa dissemination, na tumekuwa hapa ili tueleze stakeholders ama washikadau wa agriculture, washikadau wa health, washikadau wa seme sekta zote, gender na kadhalika, kwa sababu tumejua ya kwamba hakuna tatizo lolote katika food security yenye inaweza kutatuliwa na idara moja. Tunahitaji professionals wa kilimo, tunahitaji professionals wa health, tunahitaji professionals hata kule nyumbani, mambo ya gender. Saa zingine unaweza kuta labda watoto wako na shida fulani na mambo yao hajashughulikiwa, ama women in reproductive age wana tatizo fulani na hawajashughulikiwa. So we need multidisciplinary approach. Ndio maana tunasema agriculture, nutrition and health. So katika PASHFARM project tuna research katika 20 countries in sub-Saharan Africa, na tunaanzia pale Senegal, tunakuja Togo, Nigeria, Ghana, Cameroon, all the way to South Africa na Tanzania ikiwa moja wao. So tuko na policy engagement yenye tutakuwa hapa kesho hivi, na tumewaalika stakeholders ama washikadau kutoka Ministry of Agriculture, Ministry of Gender and Youth Affairs, tume idara pia ya livestock na wengine. So this is the main activity yenye tumepanga.
Naona mkutano umekuja sasa ndio unafanyika kongamano hapa nchini Tanzania. Unazungumziaje sasa ujio wa kongamano hilo katika sekta nzima ya kilimo, lishe na afya?
Tunawaeleza sectors ya kwamba ni vyema sana tuangalie mambo ya budget. Tuko na kitu inaitwa Malabo Declaration yenye ilisema ni vyema budget ya kilimo ifikishwe at least 10% of the annual budget ya kila nchi. So kama Tanzania kwa kusema kweli ni vyema waangalie hiyo ili tuweze tufanye hata kama ni subsidy ya kupata mbolea ya kutosha, tupate extension officers wenye wanaweza funza mambo ya kilimo, mambo ya lishe bora, mambo ya malnutrition iweze kwenda chini, alafu afya iende juu. Wamambo wanasema ni vyema prevention kuliko treatment. So ikiwa tutapata vyakula bora, what we call balanced diet, good diet yenye iko na zile inaitwa cereals for energy, tuwe na protein ya kutosha, tuwe na madini ya kutosha, fresh fruits and vegetables ambayo hii project inaangazia, itakuwa vyema sana. So mambo ya budget ni kitu muhimu. Ya pili ni ya kwamba hakuna sekta moja yenye itafanya kazi. Ndio tunasema nutrition health. We need health professionals pia, ili wao wanaangalia mambo ya health iko namna gani na wanaweza kuadvise jinsi vile vyakula vinaweza kutengenezwa ama for cooking, alafu itumiwe na households ama na vyumba na familia. So those are the two things that naona ni vyema tuangalie mambo ya budgetary allocation, tuone pia mambo ya education. Extension officers in agriculture ni kama wameenda chini, inafaa tuwasaidie kidogo, governments waweze kuajiri extension officers wenye wamehitimu ili waweze kuendelea na mambo ya diversification. Wajua kule shambani ni vyema wakulima wenyewe wao wana produce chakula yao, alafu ikiwa hawatajitosheleza basi waende kule sokoni, na tukifika sokoni ni vizuri tupate vyakula zenye ziko zimehifadhiwa vizuri. So mambo ya infrastructure pia inakuja, maybe stima, cold storage, probably the handling of food safety, vitu kama running water kwenye soko, unakuta masoko haijafika health standards mzuri. So ni vyema tuangazie haya mambo yote katika serikalini na hata mashikadau wengine.
Asante sana.
Yeah. Thank you.